Kapembe ni kati ya watu ambao kwenye kundi ambalo tulikuwa pamoja na Mheshimiwa Waziri hakupata madhara yanayotokana na kupanda mlima. Kwa hivyo jana tulikamilisha kazi pamoja na yeye ndio aliyerekodi hata video ambayo imetumika kwenye TBC kwa ajili ya habari. Baada ya hapo tukarejea kutoka pale kileleni kwenda kwenye kambi ya kwanza ambayo ni Kibo, na tulipofika Kibo sasa baadhi ile kampuni inayohusika na kuwaongoza watalii iliandaa kama baiskeli 8 hivi. Kwa zile zilikuwa ni baiskeli kwa ajili ya baadhi ya watu ambao wangetaka kutoka kambi ya Kibo kwenda Horombo waende kwa baiskeli badala ya kutembea. Kwa watu wachache walipata baiskeli, mmojawapo ikawa ni yeye Kapembe, akawa amepata baiskeli. Sasa wakati anatoka kwenye ile mteremko wa kwanza kutoka kambi ya Kibo unapoelekea Horombo, mteremko wa kwanza ndipo akapata ajali ya baiskeli ambayo imesababisha hatimaye kifo chake. Kwa hivyo ni jambo ambalo limetuuma sana, limetuuma kwa sababu Kapembe si kati ya watu ambao walipata madhara yanayotokana na changamoto za kupanda mlima. Kwa maana ya pale mkitoka kuna watu wanajikuta wanapungukiwa nguvu, wengine wanakuwa wanapata kichefuchefu, wanatapika na madhara mengine mbalimbali ambayo ni ya kawaida kwa wapandaji wa mlima. Lakini kwa Kapembe ilikuwa tofauti. Yeye ametoka safari nzima hakupata madhara wala siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, hata hadi ya tano tunaporudi hakuwa amepata madhara yoyote. Hata tumemaliza kazi sasa, tunatawanyika kurudi Horombo ili watu wachukue magari waondoke, kila mtu aende kwake. Yeye alikuwa vizuri, hakupata madhara yoyote, na wengine tukawa tumebaki pale kituo cha Kibo tukiwa tunasubiri taratibu nyingi, kwa sababu wengine hawakuweza kuunganisha kutoka hiyo Kibo kwenda Horombo jana ile ile, waliamua wabaki pale walale, alafu leo asubuhi ndio waondoke sasa kuja Horombo. Lakini Kapembe kwa sababu alikuwa yuko vizuri, akasema mimi nachukua baskeli naondoka zangu. Sasa bahati mbaya alipotoka tu pale ndio akapata hayo matatizo ya kupata ajali ya baiskeli na kupoteza maisha.
Gerson Msigwa, mtu kwa wale wanaotusikiliza wengine na kutazama wanaweza kujiuliza ni baiskeli za aina gani hizi huko mlimani?
Zile ni baiskeli maalum ambazo zinatumika kupanda milima, wanasema mountain bike, ambazo wapandaji wa milima wanapenda kuzitumia. Kwa ile kampuni ambayo ilikuwa inatoa huduma ya kuwapandisha watu mlimani ambao ni sisi wanamsafara, ndio ilileta hizo baiskeli chache kama 8. Tulileta 8, haikukusudiwa kwa ajili ya watu wote, kwa sababu lile ni eneo ambalo watu wakitoka mlimani wakifika Kibo, ile ni kambi ya kwanza. Baada ya hapo wanaendelea tena kushuka, wanakwenda kwenye kambi ya Horombo. Baada ya hapo watakwenda mpaka kwenda kutoka kwenye geti la Marangu ambako ndio inakuwa ndio geti la kuingilia na kutokea kwenye mlima. Sasa ukifika pale Kibo kwenda Horombo pale, mara nyingi ama utatumia baiskeli ama unatembea kwa miguu. Kwa sehemu kubwa ya watu walikuwa wanatembea kwa miguu na waliondoka kwa miguu yao kwa sababu ni sehemu ya kushuka. Yeye akaamua achukue baiskeli, nadhani alitaka afike haraka zaidi, mapema zaidi. Sasa alipotoka pale kwenye ule mteremko, ndio sasa akapata hayo matatizo ya kupata ajali, akaenda kujigonga kwenye jiwe. Kwa mujibu wa madaktari waliona tukio hili, kajigonga kwenye jiwe na akawa amepata madhara kichwani, na baadaye akapoteza maisha.
Naam, hapana shaka Kapembe atakumbukwa kwa mengi ikiwemo kwa kazi ambayo mmekwenda mkaikamilisha vizuri hadi kurejea kwa serikali ambayo mmekuwa naye kwa kazi hiyo na kwa Watanzania ambao waliipenda kazi yake, waambia nini?
Kwa kweli Kapembe alikuwa mtu mahiri sana kwenye kazi yake, sana sana. Kuanzia siku ya kwanza tupo kwenye ile kambi ya kwanza, tulipopita tu ile geti la Marangu, tumekwenda pale ile kambi ya kwanza, Kapembe amefanya kazi nzuri na akaunganisha matangazo ya moja kwa moja, na alimhoji Mheshimiwa Waziri, alimhoji mkurugenzi mkuu wa TTCL, alinihoji mimi, tukahojiwa, na baada ya pale ameendelea kufanya kazi yake kwa umahiri. Mimi nimekuwa na video ambazo nimerekodiwa na kamera hizo za TBC na kamera zingine, lakini na simu yangu ya mkononi. Hapa nilipo nina video na picha mnato nyingi ambazo Kapembe kanipiga tukiwa safarini, nampiga yeye na yeye ananipiga mimi. Nampiga yeye bwana, hapa hili eneo zuri la kumbukumbu, sehemu nyingine anapiga anarekodi kwa ajili ya kazi kazini, sehemu nyingine kwa ajili ya kumbukumbu zake, wakati wote wa safari na mpaka tumemaliza kufika kule kileleni, tunarudi, tulikuwa tuko sawa sawa. Lakini sasa ndio hivyo, Mwenyezi Mungu akishakuwa amepanga, binadamu huwezi kupangua. Na mimi nimebaki pale Kibo nikiwa najua mimi pengine safari yangu nitaianza leo asubuhi, baada ya wengine kuwa wametoka na hizo baiskeli.
Saa 1 saa 2 ile ndio tunapokea hiyo taarifa kwamba mwenzetu amepata ajali mbaya na ile amepoteza maisha yake. Kwa hiyo ni jambo kwa kweli limetuuma sana sana, na basi tuseme tu Mwenyezi Mungu alitoa, Mwenyezi Mungu ametoa, tumuombee amweke mahali pema ndugu yetu Joachim Kapembe ambaye amefanya kazi yake kwa umahiri mkubwa sana.
Nikushukuru sana Gerson Msego kwa kusema nasi haya.
Asante sana.
Kapembe pamoja na watendaji wengine wa Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari walipanda kwenye mlima Kilimanjaro tarehe 9 mwezi huu kwa ajili ya uzinduzi wa intaneti ya mwendokasi ya Shirika la Mawasiliano Tanzania TTCL. Joachim Kapembe alizaliwa Februari 26 mwaka 1977 katika wilaya ya Muheza mkoani Tanga, ambapo aliajiriwa na TBC Oktoba mosi mwaka 2011 kwa cheo cha mpiga picha daraja la pili. Hadi anafariki tarehe 13 mwezi huu alikuwa na cheo cha mpiga picha mkuu daraja la kwanza. Marehemu Kapembe ameacha mke na watoto wawili. Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi. Amina.
Wetu mwenyewe, kwa nini tumshikie manati?
Kwa nini upate tabu kumkamata? Kuku ni wetu, kwa hiyo mlima huu ni wetu.
Hey, wetu
Tunasemaje? Tunafika,
tunatoboa
tunatoboa. Mlima ni wetu, uko nchini kwetu, tunatoboa kama mandonga vile, kama ngoma.
kama mandonga, tunaupiga kama ngoma.